Can you give God praise?
Sifa Mungu.
Wherever you are, you can give God praise.
Mahali popote ulipo unaweza kumpa Mungu sifa.
You can give God praise.
Unaweza kumpa Mungu sifa.
Yes, if it was not God, we could not be here.
Kama haingekuwa Mungu, tusingekuwa hapa tulipo.
We are here today.
Tupo hapa leo
It's because of His mighty power.
ni kwa sababu ya nguvu yake uwezo.
We are surviving today. It's because of His mighty power.
Tunaishi leo ni kwa sababu ya nguvu yake uweza.
He will remain in Jesus forever and ever.
Atabakia Yesu milele yote.
We are living today because of His mighty power.
Tunaishi leo kwa sababu ya nguvu yake uweza.
He has been fighting for our battle.
Alikuwa akipambana vita vyetu na bado anaendelea kupambana vita vyetu, na bado tunasonga mbele
And He is still fighting for our battle. And we are still moving forward. And we will keep surrendering our battle before Him.
na tutaendelea kukabidhi vita vyetu kwake, kwa sababu tunajua hakuna namna tukaishi.
Because we know there is no way we can survive. We can survive without Jesus Christ.
Tunaweza kuishi bila Yesu Kristo.
There is no way we can live in this world without Christ.
Hakuna namna tukaishi bila Yesu Kristo.
Devil has been fighting for us, but we have seen his mighty hand keeping us and holding us.
Shetani alikuwa anapambana nasi, lakini tumeuona mkono wake uweza ukitutunza na kutushikilia.
We have seen the true power of God.
Tumeiona nguvu halisi ya Mungu.
When devil he raised a battle against our destiny, when the devil he raised a battle against our life, oh God Almighty, He take our battle.
Shetani alipoinua vita kinyume na hatima zetu, Shetani alipoinua vita kinyume na maisha yetu, Mungu mwenye uwezo akaichukua vita yetu, akatuona kwa upendo wake,
He saw us with His love, and He knew that we cannot fight the battle.
na akajua kwamba hatuwezi kupambana vita, hatuwezi kupambana vita.
We cannot fight the battle. So He take our battle and He carried us in His own wings.
Kwa akaichukua vita yetu na akatubeba katika mbawa zake na mbawa zake, na akapigana vita vyetu.
With His own wings. And He fight our battle. That's how we are seeing we are living today.
Tunajiona wenyewe tunaishi leo ni kwa sababu ya Yesu Kristo, ni kwa sababu ya Kristo.
It's because of Jesus Christ. It's because of Christ. So you should not worry about tomorrow.
Kwa usione wasiwasi kwa baada ya kesho,
As long we fight for you yesterday, He will fight for you today.
kwa kuwa alikupambania jana, hata kupambania leo, na ataendelea kupambania milele yote.
And He will keep fighting for you forever and ever. He is a living God.
Ni Mungu anaishi, ni Mungu mwenye uwezo,
He is a mighty God. He is the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Israeli, Mungu wa Musa.
He is the God of Israel. He is the God of Moses. He said as I promised, He will never leave us alone.
Amesema kama alivyoahidi, hawezi kutuacha peke yetu, iwe mabaya au mema, iwe mabaya au mema, muda mbaya ama muda mzuri.
Whether bad or good. Whether bad or good. In bad time and a good time, He promised to see us through.
Ametuahidi kutuonekania, ametuahidi kwamba atatupigania kama alivyotuchagua.
He promised to fight for us. As He chose us, He chose to die for us.
Ametuchagua kutufia, atabakia kwa tumaini letu, atabakia kwa tumaini letu.
He will remain our hope. He will remain our hope. So you should not worry.
Kwa usiwe na wasiwasi, kwa sababu hata mimi najua kama asingekuwa Mungu nisingekuwa hapa kijana kama nilivyo.
Because even me, I know, if it was not God, I could not be here young as I am. Now we are moving forward.
Sasa tunasonga mbele.
If it was not God, you could not be here.
Kama asingekuwa Mungu usingekuwa hapa.
So keep having hope in Him.
Kwa endelea kuwa na tumaini ndani yake na ufahamu jambo moja,
And just know one thing. There is no way you can survive without Christ.
hakuna namna ukaishi bila Kristo.
There is no way you can survive.
Hakuna namna ukaishi.
No battle you can fight and win without Jesus.
Hakuna vita ukapigana na kushinda bila Yesu.
I repeat again, no battle you can fight and win without Jesus Christ.
Hakuna vita unaweza kupambana na kushinda bila Yesu Kristo.
No. I'm telling you.
Hakuna kabisa, nakwambia.
No.
Hakuna kabisa, nakwambia.
The solution of our battle is Jesus Christ. Solution for our battle is Christ.
Suluhisho la vita vyetu ni Kristo.
It's a solution for our battle.
Huyo ndio suluhisho la vita vyetu.
So what we need, it is just to acknowledge that without Jesus, there is no way we can survive.
Kwa tunachohitaji ni kutambua tu kwamba bila Yesu hakuna namna tukaishi.
How we can survive?
Tunawezaje kuishi?
How can we see our tomorrow?
Tunawezaje kuiona kesho yetu?
There is no way we can see our tomorrow without Jesus.
Hakuna namna tukaiona kesho yetu bila Yesu.
Let us having hope in Christ.
Acha tuendelee kuwa na tumaini ndani ya Kristo.
Let us having hope in Christ.
Acha tuendelee kuwa na tumaini ndani ya Kristo
And acknowledging that without Him, there is no way we can survive.
na kutambua kwamba bila yeye hakuna namna tukaishi.
There is no tomorrow without Jesus Christ.
Hatuwezi kuiona kesho bila Yesu Kristo.
There is no tomorrow without Jesus.
Hakuna kesho bila Yesu Kristo.
No tomorrow without Jesus.
Hakuna kesho bila Yesu.
No food without Jesus.
Hakuna hatima bila Yesu.
No today without Jesus.
Hakuna leo bila Yesu.
The battle that you are seeing, maybe it's going on in your family.
Vitu ulivyokuwa unaviona labda inaendelea kwenye familia yako.
Jesus is there fighting.
Yesu yuko pale anapambana.
He's there.
Yuko hapo.
He's not operating in physical.
Yeye hafanyi kazi kimwili,
Because the battle is more spiritual.
kwa sababu vita iko rohoni zaidi.
So don't complain because you don't see Him.
Kwa usilalamike kwa sababu huoni, lakini nakuhakikishia wewe ni mshindi.
But I assure you, you are a winner. You are a winner.
Wewe ni mshindi.
I assure you, the devil is a liar in your destiny.
Nakuhakikishia shetani ni mwongo katika hatima yako.
You are going to conquer everything in your journey.
Unaenda kushinda kila kitu kwenye changamoto yako.
They will try, they will try.
Watajaribu na kujaribu kama walivyojaribu jana.
Like the way they tried yesterday. They tried yesterday to stop You to see today.
Walijaribu jana Kukuzuia usione leo, lakini walishindwa kukuzuia.
But they failed to stop you. Why? Because Jesus is with you.
Kwa sababu Yesu yuko pamoja na wewe, yuko upande wako.
He is on your side. When they said you will die, he said he cannot die.
Waliposema utakufa, akasema hauwezi kufa.
When they say you're not going to see today,
Waliposema huwezi kuiona leo, akasema ataiona kesho.
he said he will see tomorrow. They said he will die.
Walisema atakufa, Yesu akasema huyu ni wa kwangu, huyu mwanamke ni wangu, huyu mwanamume ni wangu, anaenda kuiona kesho.
He said, Jesus, this is mine. This woman belongs to me. This man belongs to me. He is going to see tomorrow. They said he cannot see.
Walisema hauwezi kuiona, sasa unaiona leo, unaishi leo kwa sababu ya vita Yesu aliyokupambania, kwa sababu vita ambayo Yesu amekupambania.
But now you are seeing today. You are living today because of the battle that Jesus fight for you. Because of the battle that Christ fight for you. You are enjoying. And I assure you, you are going to see even tomorrow.
Na nakuhakikishia unakwenda kuiona hata kesho.
It is written, devil is a liar.
Imeandikwa, shetani ni mwongo.
It is true.
Ni kweli shetani ni mwongo,
Devil is a liar. But God, he cannot lie.
lakini Mungu hawezi kudanganya, hawezi kudanganya kwa wote walio na tumaini ndani yake,
He cannot lie for those who have hope in him. Those who have hope in him.
wote walio tumaini ndani yake,
And those who acknowledge and understanding that
na wote wanaelewa na kutambua kwamba wanaishi kwa sababu ya Kristo.
they are living because of Christ. You can have your seat.
Unaweza kuketi kwenye kiti chako, kwa sababu nataka kukushirikisha kitu cha ndani sana siku ya leo.
Because I want to share with you a deep thing today. The Bible is telling us
Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Korintho wa pili sura 9 mstari wa 15 pale,
9 verse 15 there.
Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
He said, Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake.
Akasema
Praise God, hallelujah. The greatness that is upon God Almighty.
Mungu asifiwe, haleluya. Ukuu wa Mungu ulioko juu ya Mungu,
There is no way we can give him praise and finish to praise him.
hakuna namna tukampa sifa na kumaliza.
Why?
Kwa nini?
Why Apostle Paul said this?
Kwa nini Mtume Paulo akasema haya?
Because he meditated.
Kwa sababu alitafakari,
He was meditating the greatness of God.
alikuwa anatafakari ukuu wa Mungu,
He was meditating the love of God.
alikuwa anatafakari upendo wa Mungu,
He was meditating the way God he chose him.
alikuwa anatafakari jinsi Mungu alivyomchagua,
He was meditating the way he survived in the death.
alikuwa anatafakari kwa jinsi alivyokuwa ameishi kwenye mauti.
But at the end of the day, he said, there is no way I can praise God and finish
Lakini mwisho wa siku akasema hakuna namna nikamsifu Mungu na kumaliza kwa kile alichofanya kwenye maisha yangu.
for what he did in my life. There is no way.
Hakuna namna.
If I start to praise God today, how can I finish to praise about his goodness, to praise about his mighty power?
Kama nikianza kumsifu leo, nawezaje kumaliza kumsifu kwa baada ya wema wake, kusifu kwa baada ya nguvu yake uwezo?
How can I finish? When I look myself,
Nawezaje kumaliza? Ninapojiangalia mwenyewe, ninapojitazama,
I see it's only God who cover me.
naona ni Mungu pekee yake aliyenifunika,
It's only God who make me to survive.
Mungu pekee yake alifanya niishi.
So it's your time as a child of God.
Ni muda wako kama mtoto wa Mungu, unapojiangalia mwenyewe, ona uzuri wa Mungu, ona upendo wa Mungu, ona ushindi wa Mungu.
When you look yourself, see the beauty of God, see the love of God, see the victory of God, and then start declaring yourself that there is no way you can lose battle.
Naanza kutangaza mwenyewe kwamba kuna namna ukapoteza vita.
As long as you are born again, no way you can lose a battle.
Kwa kuwa umezaliwa mara pili, hakuna namna ukapoteza vita, kwa sababu Mungu mwenye uwezo yuko upande wako, na kila neno alilokuahidi hakuna namna akaenda kufuta hilo neno, kwa sababu yeye ni Mungu anaishi, ni Mungu anaishi, kwa sababu amekuahidi, amekuahidi kukuonekania.
Because God Almighty is on your side. And every word that he promised to you, there is no way he can cancel it that way. Because he's a living God. He's a living God. Because he promised you. He promised to see you through. Praise God. So there is no way you can praise God and finish.
Kwa kuna namna unaweza kumsifu Mungu na ukamaliza, hakuna namna.
No way. If you start meditating to know that without God, you could not be here.
Ukianza kutafakari kujua kwamba bila Mungu usingefika hapa, usingeishi leo.
You could not live in today. But most of Christians, we don't remember where we are coming from.
Lakini Wakristo walio wengi hatukumbuki tulikotoka,
We don't see the beauty of God in our journey.
hatuoni uzuri wa Mungu kwenye safari yetu.
That's why it's very easy.
Ndio maana ni rahisi sana, ni rahisi sana kukosa hata sifa ndani ya mioyo yetu.
It's very easy to lack even praise in your heart. Paul, Apostle Paul, when he kept praising God,
Mtume Paulo alipoendelea kumsifu Mungu, akimsifu Mungu na kutafakari uzuri wake, kutafakari uzuri wake, akahitimisha kusema, nawezaje kumaliza?
keep praising God, and meditating his beauty, meditating his beauty, he concluded to say, how can I finish? How can I finish?
Nawezaje kumaliza?
Because I prayed from morning up to evening
Kwa sababu nimesifu toka asubuhi mpaka jioni kwa kile alichofanya kwenye maisha yangu, lakini nimejikuta mwenyewe,
for what he has done in my life. But I find myself, oh, God is great God.
Mungu ni Mungu mkuu, siwezi kumaliza uzuri wake katika maisha yangu, siwezi kumaliza.
I cannot finish his beauty upon my life. I cannot finish. So we need to acknowledge as a Christian
Kwa tunahitaji kutambua kama Wakristo kwamba tuko hapa siku ya leo, tunaishi leo ni kwa sababu ya Mungu.
that we are here today, we are living today, is because of God. If it was not God, we could not be here.
Kama asingekuwa Mungu tusingekuwa hapa leo.
Me and you.
Mimi na wewe.
We should not take life that are easy.
Tusiyachukulie maisha kirahisi.
Remember, the work of devil.
Kumbuka kazi ya shetani.
He came to kill, to destroy,
Alikuja kuua, kuharibu
and to finish you.
na kukumaliza.
So meaning, truly devil is not happy to see you living.
Kwa manake kweli kabisa shetani hana furaha kukuona unaishi.
He's not happy.
Hana furaha.
Devil is not happy to see you living.
Shetani hana furaha kukuona unaishi.
He's not happy.
Yeye hana furaha.
He said he has a jealous with you.
Ana wivu na wewe.
And a bad thing to him,
Na mbaya zaidi kwake,
when he see you are living and you accept Jesus
anapokuona unaishi na umempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wako,
to be your Lord and Savior, is another bad news to his kingdom.
hiyo ni habari mbaya sana kwenye ulimwengu wa giza.
So he's not happy to see you living in this world
Kwa hana furaha kukuona unaishi hapa duniani na kumwabudu Mungu mwenye uwezo.
and worshiping God Almighty. He's not happy.
Hana furaha.
So he has tried to fight with you.
Kwa amejaribu kupambana na wewe, lakini Yesu amekaa upande wako.
But Jesus, he stayed on your side. So all the foolish word and the prophetic evil word that the devil is spoke
Kwa maneno yote ya kipumbavu na unabii wote wa kipumbavu ambao shetani ametamka juu yako kwa habari ya maisha yako,
about your life is not going to survive.
haendi kuishi.
God is saying, he is mine.
Mungu akasema ni wa kwangu, anaenda kuishi.
He's going to survive. Okay, fine.
Sawa.
His children, they are not going to survive.
Watoto wake hawaendi kuishi.
He said they are going to survive.
Akasema wanaenda kuishi, ni wa kwangu.
They are mine. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Are you hearing what I'm saying it?
Unanielewa ninachosema?
Praise God. So you can see the life you are living today is because of the true word of God
Kwa unaweza kuona maisha unayoishi leo ni kwa sababu ya neno la kweli la Mungu kwa habari ya maisha yako.
about your life. Because there's no way we can see God in the physical eyes.
Kwa sababu hakuna namna tukamwona Mungu kwa macho ya damu na nyama.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
But that's why he needs us to have faith
Ndio maana anatuhitaji tuwe na imani na kujua kwamba bila yeye tusingefika hapa leo.
and to know that without him, we could not be here. If it was not him, we could not be here today, because the devil, there is no place that is happy with us.
Kama asingekuwa yeye tusingefika hapa leo. Kwa sababu shetani hakuna eneo ambalo ana furaha na sisi, kwamba ana furaha na maisha yetu.
He's happy with our life. Even the future that is in front of you,
Hata ile hatima iliyoko mbele yako,
when devil is saying there is no way he can reach there,
shetani anasema hakuna namna ukafika kule.
God is saying
Mungu akasema
he's going to reach there.
anaenda kufika, anaenda kwa sababu ni wangu.
He's going because he's mine. So we need us as a Christian,
Kwa tunahitaji sisi kama Wakristo,
to keep knowing and acknowledging that without Jesus Christ,
kuendelea kutambua na kupambanua kwamba bila Yesu Kristo tusingekuwa hapa leo.
we could not be here. Praise God, hallelujah. We could not be here.
Mungu asifiwe. Tusingekuwa hapa leo.
The pain that you have, praise God, hallelujah,
Karamu ulionayo, Mungu asifiwe,
it is Jesus making you to have.
ni Yesu amefanya uwe na hiyo karamu.
Because devil, his plan is you even to lose, even to lack, to have even a pen that you have.
Kwa sababu mpango wa shetani ni kwamba wewe uweze kukosa hata hiyo karamu ya wino ulionayo.
The pen that you have.
Hiyo karamu ya wino ulionayo.
When you are singing, you have it.
Unapoona unayo ni kwa sababu Yesu Kristo amesimama kwa ajili yako.
It's because Jesus Christ, he stands for you. We must think far.
Lazima tufikirie mbali zaidi.
We must think far.
Lazima tufikirie mbali zaidi.
We must think far
Lazima tufikirie mbali zaidi
in order to see God in our life.
ili tumuone Mungu katika maisha yetu.
We are taking things just easy.
Tunachukulia vitu kirahisi tu, lakini kweli kabisa Mungu wakati wote yuko kwenye maisha yetu.
But truly, God is always in our life. God is always in our life.
Mungu wakati wote yuko kwenye maisha yetu.
What we have is telling us.
Tulicho nacho kinatuambia Mungu asifiwe.
Praise God. And there is no small. Everything you have is big.
Na hakuna kilicho kidogo, kila ulicho nacho ni kikubwa.
No small.
Hakuna kidogo.
We are taking things easy.
Tunachukulia vitu kirahisi, lakini kila ulicho nacho sio kidogo, ni kikubwa.
But everything you have is not small. It's big. Because it takes a strong battle spiritual
Kwa sababu inachukua vita imara rohoni wewe kuwa nacho.
you to have it. Because you are taking things easy.
Kwa sababu unachukulia vitu kirahisi.
That's why, what a pen.
Ndio maana hii kalamu ya Mungu ni kitu gani?
What a Bible. You have a Bible, others, devil, you fight for them and they don't have Bible.
Wewe una Biblia, wengine shetani amepambana nao wasiwe na Biblia.
And you have it.
Na wewe unayo.
We take things easy.
Tunachukulia vitu kirahisi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Okay, fine. We are not more in the things of the flesh.
Sawa, hatuko zaidi kwenye vitu vya mwili,
But the breathing that we are breathing today is enough to tell us, oh my God, if it was not him, we could not breathe again today.
lakini pumzi unapumua leo inatosha kutuambia, Kama singekuwa yeye, tusingepumua siku ya leo tena.
We could not breathe again today.
Tusingepumua leo tena.
Because the plan of devil is to see us a dead people.
Kwa sababu mpango wa shetani ni kutuona tuna, lakini mpango wa Mungu ni kutuona tunapumua tena.
But the plan of God is to see us breathing again. So we are breathing again today.
Kwa tunapumua tena leo ni kwa sababu mpango wa Yesu Kristo.
It's because of the plan of Jesus Christ. It's because of the plan of God.
Ni kwa sababu mpango wa Mungu.
Because of his plan, that's why we are breathing today.
Kwa sababu unabii wake.
And we are still moving forward.
Na tunaendelea kusonga mbele.
And we breathe tomorrow.
Na tutapumua tena kesho.
Because his plan is a good plan always to our life.
Kwa sababu mpango wake ni mpango mwema wakati wote kwenye maisha yetu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
His plan always is a good plan to our life.
Mpango wake wakati wote ni mpango mwema kwenye maisha yetu.
Very good plan.
Mpango mwema sana.
That's why he's a living God.
Ndio maana ni Mungu anayeishi.
And he's a master plan to our life.
Ni kiongozi wa mipango kwenye maisha yetu.
We are different.
Tuko tofauti.
Why we are different?
Kwa nini tuko tofauti?
Because he's the best plan.
Kwa sababu yeye ni mpangaji bora.
He's a good designer.
Ni Mungu mwenye kutengeneza vizuri zaidi.
That's why we have a different color.
Ndio maana tuna rangi tofauti na wa kipekee.
In a unique. We have a different faith.
Tuna sura tofauti.
Because he's a greater God.
Kwa sababu yeye ni Mungu mkuu.
He's a good designer. He's a good designer.
Ni mtengenezaji mzuri zaidi.
That's why we look different today.
Ndio maana tunaonekana tofauti leo.
In this church, we look different.
Katika hii kanisa tunaonekana tofauti.
Why we are different?
Kwa nini tuko tofauti?
Even the color is different.
Hata rangi ni tofauti.
Because he's a master plan, the good designer.
Kwa sababu yeye ndio mpangaji bora kwenye maisha yetu.
Praise God, hallelujah.
Mungu ametutengeneza katika namna ya tofauti.
He designed us in a unique way. In a unique way.
Katika namna ya tofauti.
We are the plan of God.
Sisi ni mpango wa Mungu.
If God designed your face to look like the way you look different,
Kama Mungu amekutengeneza sura yako kwa kuonekana vile unavyoonekana tofauti,
how he can fail to design your life?
anawezaje kushindwa kutengeneza maisha yako?
How? We are not equal.
Hatuko sawa.
We are different.
Tuko tofauti.
Come, my son.
Napomchukua mwanangu hapa, njoo mwanangu.
Yes.
Ndio.
We are different.
Tuko tofauti.
All of us, we wear a suit, but we are different.
Wote tumevaa suti lakini tuko tofauti.
Who designed us?
Nani ametutengeneza?
It's God.
Ni Mungu.
Do you see it?
Unaweza kuona?
We are different. How we can fail to design your life?
Tuko tofauti. Anawezaje kushindwa kuyatengeneza maisha yako?
How we can fail to do to your life?
Anawezaje kushindwa kutengeneza maisha yako?
How we can fail to give you a good plan to your life?
Anawezaje kushindwa kukupa mipango mizuri kwenye maisha yako?
How we can fail? There is no way.
Anawezaje kushindwa? Hakuna namna.
We look different.
Tunaonekana tofauti.
Different.
Tofauti kabisa.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
He make him a little short, him a little, just to, yeah. Praise God. Hallelujah. That's God.
Amemfanya yeye mfupi kidogo, amenifanya mimi mrefu kidogo.
Do you get it?
Unaweza kuona?
Who was helping God to do it?
Nani alimwambia Mungu afanye hivyo?
Who was helping God? See the greatness of God through the faith that you have.
Ona ukuu wa Mungu katika sura ulionayo.
See the greatness of God through the uniqueness that you have.
Ona ukuu wa Mungu kupitia upekee ulionao.
See the greatness of God.
Ona ukuu wa Mungu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Through the faith that you have, the hand that you have, the air that you have.
Kupitia sura ulionayo, mikono ulionayo, nywele ulizonazo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together? Are we together?
Tuko pamoja. Tuko pamoja.
See the greatness of God.
Ona ukuu wa Mungu.
You will know that even to be here today is because of him.
Utaona kujua kwamba hata kuwa leo ni kwa sababu yake.
Praise God. Hallelujah. So you need to see, don't complain.
Mungu asifiwe. Ni wa kipekee, usilalamike.
We are different.
Tuko tofauti.
The same in our future, we are going to walk in the different.
Hata kwenye hatima yetu tunakwenda kutembea tofauti kabisa.
But who planned us?
Lakini nani ametupangilia?
God himself.
Mungu mwenyewe.
But because of lacking understanding,
Lakini kwa sababu ya kukosa uelewa,
that you are busy looking God because you want money.
lakini unazidi kujishughulisha sana kumwangalia, kumtazama Mungu kwa sababu huna fedha.
You are busy in what is money?
Kwamba fedha ni kitu gani?
It is enough to praise God
Inatosha kumsifu Mungu
the way he designed you.
jinsi alivyokutengeneza, na ujisikie fahari kama vile Mungu alivyokutengeneza.
And be proud like the way God he designed you. There is no one like you.
Hakuna mtu mwingine kama wewe.
The problem, you don't love even yourself.
Tatizo, haujipendi mwenyewe.
You don't love even yourself.
Haujipendi mwenyewe.
You are complaining even the car that you have.
Unailalamikia hata rangi ulionayo.
Even the car that you have, you are complaining.
Hata rangi ulionayo unalalamika.
Why I'm like this?
Kwa nini kwa hivi?
Why you like this?
Kwa nini kwa hivi?
God, he give the car that you have because he wants you to be unique.
Mungu amekupa rangi ulionayo kwa sababu anataka uwe wa kipekee.
I don't know if you understand what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachokisema.
Praise God, hallelujah. He give you the car that you have because he wanted you to be unique.
Mungu asifiwe. Amekupa rangi ulionayo kwa sababu anataka uwe wa kipekee.
He wants you to be unique.
Anataka uwe wa kipekee.
And you to see his greatness.
Na wewe kuona ukuu wake.
But Because of lacking understanding, that's why we are failing to see God in the great thing that he did in our life.
Lakini kwa sababu ya kukosa uelewa, ndio maana tunashindwa kumwona Mungu katika mambo makubwa aliyofanya kwenye maisha yetu.
We think it's our effort to live today.
Tunafikiri kwamba ni kwa jitihada zetu kuishi leo.
It is not our effort.
Haikuwa jitihada yetu.
If it was not God, we could not be here today.
Kama asingekuwa Mungu, tusingekuwa hapa leo.
With all the things that devil was planning
Pamoja na mipango yote ambayo shetani alikuwa anapanga kwa habari ya maisha yetu,
about our life, we could not be here today.
tusingekuwa hapa siku ya leo.
We could not breathe today.
Tusingepumua siku ya leo.
But because of the love of God in our life,
Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu kwenye maisha yetu,
because of the beauty of God in our life, because of the mercy of God in our life, because of the forgiveness of God in our life, because of the kindness of God in our life, that's why we are living today and we are breathing today freely.
kwa sababu ya uzuri wa Mungu kwenye maisha yetu, kwa sababu ya rehema za Mungu kwenye maisha yetu, kwa sababu ya msamaha wa Mungu kwenye maisha yetu, kwa sababu ya wema wa Mungu kwenye maisha yetu, ndio maana tunaishi leo na tunapumua leo bure kabisa,
And we have confidence that we are going to see tomorrow.
na tuna ujasiri kwamba tunakwenda kuiona kesho.
We have that confidence.
Tuna huo ujasiri.
Why we have confidence?
Tuna ujasiri huo kwa sababu tumezaliwa mara pili.
Because we are born again. We are born again. And we have a Savior.
Tumezaliwa mara pili na tuna Mwokozi, jina lake ni Yesu.
His name Jesus. So in our way, we are unshakable and unstoppable.
Kwa katika njia yetu hatutikisiki na hatuzuiliki.
When we die, it's the will of God.
Tunapokufa ni mapenzi ya Mungu, ni sherehe.
It's a celebration. See God.
Muone Mungu,
See the way you are.
ona jinsi ulivyo, ona maisha unaishi leo,
See the life you are living today. Because someone who died for you on the cross.
kwa sababu kuna mtu alikufia pale msalabani na alichagua
And he chose to fight for you
kupambana kwa ajili yako
in order to see today breathing again.
ili kukuona leo uendelee kupumua tena.
That's why you are breathing today.
Ndio maana unapumua leo, kama vile Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Zaburi
And the Bible is telling us in the book of Psalms 1, 2, 4,
124 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
1 8 there. What Bible is telling us?
Kama siye Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa.
Do you get it?
Unapata hilo?
David is acknowledging if it was not God,
Daudi alitambua kama asingekuwa Bwana
we could not be here.
tusingekuwa hapa leo, tusingeishi siku ya leo.
We could not live in today. Israel na aseme sasa. Israel ni nani? Who is Israel?
Israeli ni nani?
Who is Israel? It's me and you. Born again.
Israeli ni mimi na wewe tuliozaliwa mara pili, tuliochaguliwa, tuliochaguliwa, tuliochaguliwa.
The chosen one. The chosen one. The chosen one. When you say Israel, we are this word Israel is more spiritual.
Anaposema Israeli, hili neno Israeli liko kiroho zaidi,
It's not the people that you are seeing in Israel there. No, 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 no.
sio kama Israeli unavyoiona leo, hapana.
This word is more spiritual.
Hili neno liko rohoni zaidi.
When in the Bible you are seeing the name Israel, it means those who they are born again.
Kwenye Biblia unapoona neno Israeli linamaanisha wote waliozaliwa mara pili,
Those who it was a promise. Yes, the Israel. Praise God, hallelujah.
hao ndio Israeli, maana yake waliochaguliwa.
Meaning the chosen one. Praise God, hallelujah. David is saying, if it was not God,
Daudi akasema kama asingekuwa Mungu
we could not be here.
tusingefika hapa leo.
The battle that we went through, spiritual and physical, but we are still breathing today.
Vita tulivyopitia kiroho na kimwili, lakini bado tunapumua siku ya leo.
It's enough to give God praise.
Inatosha kumpa Mungu sifa.
But because of lacking understanding,
Lakini kwa sababu ya kukosa uelewa, ndio maana tunaendelea kumlalamikia Mungu
that's why we are blaming God. Because of the small things like money. What is money?
kwa sababu ya vitu vidogo kama fedha.
What is money?
Fedha ni kitu gani?
What is money?
Fedha ni kitu gani?
What is money?
Fedha ni kitu gani?
You cannot compare your life, the life that God give you, with money.
Hauwezi kulinganisha maisha ambayo Mungu amekupa na fedha.
You cannot compare.
Hauwezi kulinganisha.
How can you compare money with life?
Unawezaje kulinganisha fedha na maisha yako?
That's why it's very hard now more Christians to praise God.
Ndio maana ni ngumu sana sasa hivi Wakristo kumsifu Mungu,
Because they are more meditating about money.
kwa sababu wanatafakari zaidi fedha.
What is money?
Fedha ni kitu gani?
You are great more than money.
Wewe ni mkuu kuliko fedha.
You are great.
Wewe ni mkuu.
What is job?
Kazi ni kitu gani?
We are applauding things and not things.
Tunasifia vitu ambavyo havina maana.
What is money?
Fedha kitu gani?
What is money?
Fedha ni kitu gani?
You are above a material things.
Wewe uko juu ya vitu vya kidunia.
You are above the material things.
Uko juu ya vitu vya kidunia.
Any kind of material thing in this world, you are above it.
Kila kitu cha kidunia cha hapa duniani wewe uko juu yake.
And you are a ruler of those material things.
Na wewe ndio mtawala wa vitu vya dunia.
It's a matter of time.
Hiyo ni swala la muda tu.
Time will come.
Muda utakuja.
Connection will follow you.
Miunganiko itakufuata.
Money will follow you.
Fedha zitakufuata.
You know, sometimes when unapokuwa labda unaona pesa kama ni kitu cha thamani sana, ndio maana kinakaa mbali na wewe. You know what I'm saying? Hata zamani mwanamke ukimsifia sana kumpata ni kazi sana. Anajiona yeye ni bora kuliko watu wengine nini? Wote. The same thing to money.
Kitu hicho hicho hata kwenye fedha.
Same thing to money.
Kitu hicho hicho kwenye fedha.
Yaani una value pesa. Kwa pesa inakuwa juu kuliko wewe. Kwa hata ikija kwenye maisha yako inakutawala. Because you value money.
Kwa sababu umeithamini fedha.
Yet you are more value more than the things of this world.
Wakati wewe ni wa thamani kuliko vitu.
You are more value.
Wewe ni wa thamani zaidi.
Hey, pray. You are a ruler.
Wewe ni mtawala.
When God created you, He don't create a slave.
Mungu alipokuumba hakumuumba mtumwa.
No, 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 no.
Hapana.
He created a ruler of the world, a ruler of the money.
Alimuumba mtawala wa dunia. Mtawala wa fedha.
It is you.
Ni wewe.
It is you.
Ni wewe.
Whether you are a woman or you are a man, but according to the word of God, you are a ruler of the things of this world.
Uwe ni mwanamke ama ni mwanaume, lakini sawa sawa na neno la Mungu, wewe ni mtawala wa vitu vya dunia.
Whether you like or not, you are a ruler of the things of this world.
Upende ama usipende, wewe ni mtawala wa vitu vya hapa duniani.
You are the one.
Wewe ndio mmoja wapo, hakuna hata mwingine.
Nobody. It is not angel. No, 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 no.
Sio malaika, hapana.
All the things that you are seeing God create,
Vitu vyote unavyoona Mungu ameviumba,
God, He give a human being.
Mungu alimpa mwanadamu.
All the things that you are seeing this world, God, He give a human being.
Vitu vyote unavyoviona hapa duniani Mungu alimpa mwanadamu.
There is no place that God give those things angel.
Hakuna mahali popote ambapo Mungu alimpa malaika hivyo vitu.
No, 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 no.
Hapana.
The way is they were powerful spiritual angel.
Jinsi malaika walivyoona nguvu rohoni, lakini dunia hii
But this world, God, He give a human being.
Mungu alimpa mwanadamu.
Na hakumpa mwanaume peke yake, hapana. Mwanaume akasema mkavitawale. Vitu nini? Vitu vyote. Mwanamke na nani? Nendeni mkaujaze nini? Ulimwengu. Na mkatawale nini? Vitu vyote. Si ndio hivyo? Hakusema kwa mwanaume tu. Ndio maana mpaka dakika wanawake wengine wapo tu na they have money. Are you hearing me? Hawajaolewa wapo. They have money, they have a good job.
Wana fedha, wana kazi nzuri, wana makampuni yao.
They have their own company. But they are women. Kwa sababu neno lilitoka kwamba nendeni wote, sio mmoja. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Hata kujaza ulimwengu, hakuambia tu mwana, aliambia nendeni mkaujaza nini? Ulimwengu. Sio wewe Adam, huwezi kujaza peke yako. Na nani? Na Eva. Together all of you. Control the world.
Kwa pamoja wote.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
I don't know if you understand what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachokisema.
That's why you need to know one thing.
Ndio maana unahitaji kujua jambo moja.
If you are a ruler, one thing you need is to keep thanks God for the life that you have.
Kama ni mtawala, kitu kimoja unachohitaji ni kuendelea kumshukuru Mungu kwa maisha aliyokupa.
For the life that you have today.
Kwa maisha aliyokupa leo.
Because soon you are going to see what God prepared for you.
Kwa sababu muda sio mrefu unakwenda kuona kile ambacho Mungu amekuandalia.
Continue.
Endelea kusoma.
Mstari wa pili, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai.
Do you get it?
Unaona hilo?
Anasema wanadamu walipo nini? Tushambulia. Papo hapo wangefanyeje? David, he was not saying this word in heaven. No, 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 no.
Daudi alipokuwa anaongea neno hakuwa mbinguni, hapana.
He was living the same world we are living, me and you.
Alikuwa anaishi kwenye dunia unaoishi.
Living the same world that we are living in you.
Anaishi kwenye dunia ambayo wewe unaishi.
So the battle that he went through,
Kwa vita alivyopitia,
it was not only spiritual, even physical.
havikuwa rohoni tu, hata kimwili.
Akafika tu akasema kama asingelikuwa Bwana, kwa sababu wanadamu wakapambana rohoni wakashindwa, wakaja mwilini kutula nyama. Fanyeje? Kula nyama. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
See God in your life.
Muone Mungu kwenye maisha yako.
See God in the life that you are living.
Muone Mungu kwenye maisha unayoishi.
In the life that you are living.
Katika maisha unayoishi.
See God.
Muone Mungu.
Whether you are right or wrong.
Uwe uko sawa ama umekosea.
See God in your life.
Muone Mungu katika maisha.
And every time when you wake up the morning,
Na kila wakati unapoamka asubuhi,
don't think about money.
usifikirie kwa habari ya fedha, usifikirie kwa habari ya mshahara.
Don't think about salary. First of all, thank God for the life that you give me.
Kwanza kabisa mshukuru Mungu kwa maisha ambayo amekupa.
If it was not you, I could not be here today.
Kama asingekuwa Mungu, nisingekuwa hapa leo, nisingeamka siku ya leo.
I could not wake up today. I give all the praise and glory.
Nakupa sifa zote na utukufu,
Because I don't know how the battle it was spiritual.
kwa sababu sikujua jinsi gani vita ilivyokuwa kiroho, lakini ninachojua,
But what I know, devil is not happy to see my today.
shetani hana furaha kuiona leo yangu.
He was not happy to see my today.
Hakuwa na furaha kuiona leo yangu.
So automatically, devil always, he cannot be happy to see you today.
Kwa moja kwa moja shetani hawezi kuwa na furaha kuiona leo.
There is no way.
Hakuna namna.
How he can be, how he can be happy?
Anawezaje kuwa na furaha?
How he can be happy?
Anawezaje kuwa na furaha?
How he can be happy?
Anawezaje kuwa na furaha?
There is no he can be happy to see you.
Hakuna namna akawa na furaha kukuona.
You are today. That's why you need to wake up the morning to give him thanks.
Ndio maana unahitaji kuamka asubuhi na kumsifu Mungu.
But I wonder, you're a Christian.
Lakini nashangaa, ni Mkristo, unaamka asubuhi
You wake up in the morning. You took your phone.
unachukua simu.
Hello, pesa yangu mbona hujanitumia jana? A Christian.
Mkristo,
You wake up in the morning, you took the phone, first phone.
unaamka asubuhi unachukua simu
Hello. Mbona jana uniambia utanitumia, haijaingia, sijaona muamala. Morning.
asubuhi, na ni Mkristo.
And you were a Christian. First muamala.
Kitu cha kwanza ni muamala.
First call. Morning.
Simu ya kwanza unayopiga asubuhi,
Muamala. Mbona hujaingia? Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But God, He uses His servant today to deliver this greatest message, to change and to heal your heart, to change and to heal your life.
Lakini Mungu anamtumia mtumishi wake leo kwa ajili ya ujumbe mkuu, kukubadilisha na kuponya maisha yako.
That what first when you wake up in the morning, say, if it was not you, God, I could not see my today, because I don't know the battle that you fight in the spirit.
Kwamba kitu kimoja unapoamka asubuhi, kama isingekuwa wewe Mungu, nisingekuona iona leo, kwa sababu sijui vita ambayo umepigana usiku wa leo, sijui.
I don't know. But what I know, if it was not you, I could not see my today.
Lakini ninachojua, kama isingekuwa wewe, nisingeiona leo.
So I say, thank you, Jesus.
Kwa nakushukuru Yesu kwa unaendelea kuendelea vitu vyako.
So you keep moving with your things. Christian, God is talking to your heart.
Wakristo, Mungu anaongea na moyo wako.
You wake up the morning, you check your watch.
Unaamka asubuhi, unaangalia saa yako.
Nimechelewa kazini. First word, nimechelewa kazini.
Neno la kwanza unasema nimechelewa kazini.
Nitaombea kwenye gari. Unajua ukichelewa umechelewa tu. Yaani ukiamka umechelewa umechelewa tu. No matter what you will do.
Haijalishi nini utafanya.
Ila ukiamka asubuhi kama umechelewa fanyeje? Umechelewa tu. There's no you can fix the time.
Hakuna namna kwa kupangilia muda.
Kwa hata ukikimbia bado umefanyeje? Umechelewa. Kwa ni bora ukaenda kulaumiwa na bosi wako kazini, lakini huku umeweka sawa na Mungu. Father, thank you for giving me the gift of the new day.
Baba, nakushukuru kwa kunipa zawadi ya siku mpya.
And I know you have fighted my battle.
Na najua unapigana vita yangu.
And if it was not you, I could not see my today.
Na kama usingekuwa wewe, nisingeiona leo yangu.
I give you glory and pray, thank you, Jesus.
Nakupa utukufu nikisema asante Yesu.
Why ukalaumiwe na bosi wako vile atakavyotaka kulaumu? Go there.
Nenda huko.
Sina ukilaumiwa na umelaumiwa vizuri kwa sababu umheshimu Mungu ulikotoka. That's why you need to put God first in everything.
Ndio maana unahitaji kumtanguliza Mungu katika kila kitu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
See, all of us, we are still in the journey.
Wote tuko kwenye safari.
All of us, we are still in the journey.
Wote tuko kwenye safari.
Praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
And God is shaping our destiny.
Na Mungu anaitengeneza hatima yetu.
Praise God. God is doing what? Is shaping our destiny.
Mungu anaitengeneza hatima yetu.
That's why as a Christian, to give up should not be our character.
Ndio maana kama Mkristo, kukata tamaa isiwe fungu letu.
Should not be our character.
Isiwe tabia yetu.
No matter what happened.
Haijalishi nini kitatokea.
No matter what happened.
Haijalishi nini kitatokea.
We should not surrender. There is no way to surrender.
Tusikabidhi vita. Hakuna namna ya kukabidhi vita.
We surrender to Jesus only. We never surrender to devil ever and ever.
Tunakabidhi vita kwa Yesu pekee. Hatuwezi kukabidhi vita kwa shetani milele yote.
Whether up or not, whether we have or we don't have, but there is no way we can surrender.
Iwe ni kupanda juu au chini. Upende ama usipende. Lakini hakuna namna tukakabidhi vita.
Because what we know in our journey, we have the mighty God.
Kwa sababu tunachojua katika safari yetu tuna Mungu mwenye uweza.
We have the mighty God.
Tuna Mungu mwenye uweza.
How Can we surrender? There is no way we can surrender.
Hakuna namna tukakabidhi vita.
Because we know he did not surrender his battle.
Kwa sababu tunajua yeye hakuikabidhi vita yake.
He did not surrender his battle.
Hakukabidhi vita yake.
Praise God. He did not surrender.
Mungu asifiwe.
He went through all. He went through all.
Alipitia yote.
And he overcome the battle.
Alipitia yote. Lakini alishinda vita.
And we have the same DNA in our blood.
Na tuna ile vinasaba vile vile vya Yesu.
We have the blood of victory.
Tuna damu ya ushindi.
When the blood is moving in our bones, praise God, hallelujah.
Damu inapotembea kwenye mifupa yetu. Mungu asifiwe.
The same power is moving.
Nguvu ile ile inatembea.
The same victory is moving.
Ushindi ule unatembea.
There is no way we can surrender the life.
Hakuna namna tukakabidhi vita.
There is no way we can give devil glory.
Hakuna namna tukampa shetani utukufu.
There is no way. We are a winner no matter what happens.
Hakuna namna. Sisi ni washindi, haijalishi inatokea.
Whether devil he like or not, we are going to succeed.
Tunaenda kufanikiwa.
Whether he like or not, because we have the DNA of the victory of Jesus Christ.
Apende ama asipende. Kwa sababu tuna vinasaba vya ushindi wa Yesu Kristo.
Surrendering.
Unakabidhi vita.
How? Oh, mimi basi nimejaribu biashara hii imeisha. Biashara hii imenichoka. Biashara hii, biashara hii, biashara hii, biashara hii nimejaribu na hii basi nimeshindwa. A Christian.
Mkristo,
Nimepeleka CV yangu sehemu fulani sijapewa. Nimepeleka CV huku sijapewa, sijapata kazi. Nimepeleka CV huku sijapata kazi. CV huku sijapata kazi. CV, kwa kweli nimekata tamaa. A born again.
mtu aliyezaliwa mara pili.
Andika, ukiona unapeleka CV sehemu moja utapata kazi, sehemu ya pili utapata kazi, andika CV 200, peleka maofisi yote. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You know, sometimes in life, to succeed, you need to be a disturbing person.
Unajua wakati mwingine maisha kufanikiwa unahitaji kuwa mtu wa vurugu,
Praise God, because of a DNA of disturbance.
kwa sababu una vinasaba vya vurugu.
Like the way Jesus, he bring disturbance in the kingdom of darkness.
Hata Yesu alileta vurugu katika ufalme wa giza.
Wanasema alishuka kuzimu. Anasema aliposhuka kuzimu kukawa na vurugu. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Wakasema huyu tumwacha msalabani, what is happening? Akasema I'm here, ndo niko hapa. Ndo niko hapa. I'm here.
Niko hapa.
CV 5 umepeleka kazini. Ume give up. Umekata tamaa. Andika ma CV 200, peleka maofisi yote. Alafu angalia. Mwambie shetani zuia nayo. Kwani kuandika CV ni bei gani? Si ni rahisi tu. Hey. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Andika ma CV 200, amefunga ma CV 400. Anasema basi. Huyu hana akili, sio mzima. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Anasema I've stopped many people.
Niwazuia watu wengi, lakini huyu mtu imani yake, imani yake.
But this person, his face, his face. Oh, oh. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's the meaning of being a Christian.
Hiyo ndio maana kwa Mkristo tunaleta machafuko.
We bring confusion. When they stop us, we bring confusion.
Wanapotuzuia tunaleta vurugu.
The Bible is telling us there was a one of the blind man.
Biblia inatuambia kuna kipofu mmoja, jina yake ni Bartimayo.
His name was a Bartimaeus. When he said, who is passing this area?
Pale,
Oh my God, praise God, hallelujah.
oh, Mungu wangu, Mungu asifiwe, haleluya. Kusema kuna mtu alikuwa anaitwa Bartimayo, alikuwa ni kipofu,
There was a man, his name is Bartimaeus. He was a blind man. He was not seeing his future. He was seeing people.
hakuona, hakuwa anaona watu.
But he asked, I'm seeing many people, they are passing here.
Akisema naona watu wanapita hapa.
He said, who is passing?
Sema nani anapita?
He said, Jesus.
Akasema ni Yesu.
Who is Jesus, son of David?
Yesu nani? Mwana wa Daudi.
Okay. He started following people.
Akaanza kufuata watu.
Following people.
Anafuata watu.
They're stopping him.
Wanamzuia.
He's following.
Anafuata.
He said, I must bring confusion.
Sema lazima nilete vurugu.
Because I must meet Jesus.
Kwa sababu lazima nikutane na Yesu.
I don't see his faith. I don't know his faith.
Sioni sura yake. Si mjui sura yake.
But I must meet Jesus.
Lakini lazima nikutane na Yesu.
Jesus, he must see me. He will see me today.
Leo ataniona leo.
Even his disciples, there is no way they can stop me.
Hata wanafunzi wake. Hakuna namna akanizuia.
Because what I need is Jesus to see me.
Kwa sababu ninachohitaji ni Yesu anione.
Even if I'm blind, I want to meet me in Jesus Christ.
Hata kama ni kipofu, nataka kukutana na Yesu Kristo.
He bring confusion. He bring confusion.
Alileta vurugu. Alileta vurugu.
He bring confusion.
Alileta vurugu.
Jesus.
Yesu
He saw, oh, oh, oh.
akasikia kelele za watu.
The more they stop him, he started shouting louder.
Kwa kadri walivyomzuia, akaendelea kupiga kelele kwa sauti ya juu.
Son of David!
Mwana wa Daudi!
Son of David!
Mwana wa Daudi!
He said, oh, this person.
Sema huyo mtu gani huyo?
He's one of the blindest. Okay. They stop him.
Walimzuia, lakini aliendelea na akakutana na Yesu Kristo.
But he went and he met with Jesus. After meeting Jesus, what do you need?
Baada ya kukutana na Yesu, asema unahitaji nini?
He said, Son of David, first of all, I'm a sinner.
Mwana wa Daudi, kwanza mimi ni mwenye dhambi, lakini nilihitaji kukuona.
But I needed to see you.
Praise God. He said, see.
Mungu asifiwe. Ona.
He started seeing.
Akaanza kuona.
Jesus said, are you seeing?
Yesu anasema, unaona?
He said, yes, I'm seeing.
Sema ndio naona.
Remember, Bartimaeus, he was not born again.
Kumbuka, Bartimayo hakuzaliwa mara pili,
But he bringing confusion in the presence of God.
lakini alileta vurugu katika uwepo wa Mungu kwa sababu alitaka kumuona Yesu.
Because he wanted to see. How about us born again? We must bring more the confusion in the kingdom of darkness.
Inashindikana kwetu tuliozaliwa mara. Lazima tulete zaidi confusion katika ufalme wa giza.
We must bring more confusion in the kingdom of darkness.
Lazima tulete zaidi machafuko katika ufalme wa giza.
They must know we are unstoppable.
Lazima wajue kwamba hatuzuiliki.
The more they disturb us, the more they disturb us, the more we pray, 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 until we are seen.
Kwa kadri wanatusumbua, kwa kadri wanatusumbua, kwa kadri ndipo tunaomba zaidi, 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 mpaka tunaona.
They will say, we have stopped many people.
Watasema tumewazuia watu wengi.
But this man, leave him alone.
Huyu mtu mwache peke yake.
This woman, leave her alone.
Huyu mwanamke mwache peke yake,
Because we have tried to stop many people.
kwa sababu tumejaribu kuzuia watu wengi, lakini huyu mwanamke sasa analeta machafuko.
But in this woman, now is bringing confusion. Leave her alone.
Mwache peke yake.
A Christian,
Wakristo
we need to acknowledge every time when God is giving us a chance,
tunahitaji kutambua kila wakati Mungu anapotupa nafasi
we should not lose that chance.
tusipoteze hiyo nafasi.
We must hold that chance.
Lazima tuishikilie hiyo nafasi.
God, He gave us the gift of the new day purposely because He wanted one thing.
Mungu ametupa zawadi ya siku mpya kwa makusudi, kwa sababu ya jambo moja.
There is something He prepared for us.
Kuna kitu amekiandaa kwa ajili yetu.
So we must keep acknowledging that if it was not Him, we could not be here.
Kwa lazima tuendelee kutambua kwamba kama asingekuwa yeye tusingefika hapa leo.
We could not be here.
Tusingekuwa hapa leo.
Devil, he can stop others, but not the person who wants to see his destiny.
Shetani anaweza kuwazuia wengine, sio mtu ambaye anataka kuiona hatima yake.
No.
Hapana, hapana.
He can stop many people, but there is no way devil he can stop the person or the woman who want to see his destiny.
Anaweza kuzuia watu wengi, lakini kuna namna akamzuia mtu ama mwanamke anataka kuiona hatima yake.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
There is no way.
Hakuna namna, kwa sababu wote wanataka kuona
Because those who want to see, they must bring or send confusion.
lazima watume machafuko.
They must send confusion in the kingdom of darkness.
Lazima watume machafuko katika ufalme wa giza.
They must send confusion.
Lazima watume machafuko.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
The more we pray, the more we send confusion.
Kwa kadri tunaomba ndipo tunatuma machafuko.
The more we pray, praise God, hallelujah.
Kwa kadri tunaomba, Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
Our voice must be a louder voice.
Sauti yetu lazima iwe sauti ya juu zaidi.
Praise God. They must know that we are untouchable.
Lazima wajue kwamba sisi hatugusiki.
Very young prophet.
Nabii kijana sana,
But you cannot stop me.
lakini huwezi kunizuia
Never. Never. Never.
kamwe.
Never. Never.
Kamwe.
Never.
Kamwe.
I have faith.
Nina imani.
I'm not, there is no in my heart
Hakuna namna kwenye moyo wangu neno la kukata tamaa.
the word give up. What is the word give up in my heart?
Neno kukata tamaa ni kitu gani kwenye moyo wangu?
It is not in my heart.
Haliko ndani ya moyo wangu,
Because I understand and acknowledging myself.
kwa sababu nimeelewa na kujitambua mwenyewe.
Who am I in the kingdom of God?
Mimi ni nani katika ufalme wa Mungu?
Live the word of God.
Liishi neno la Mungu.
Live the word of God. The word of God carries the power.
Liishi neno la Mungu. Neno la Mungu limebeba nguvu.
All the power of God is living in the word of God.
Nguvu yote ya Mungu inaishi ndani ya neno la Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
I don't know what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachokisema.
That's why I want you to understand.
Ndio maana nataka uelewe.
If it was not God, you could not be here.
Kama asingekuwa Mungu usingekuwa hapa.
So I'm uplifting your faith and to acknowledge your faith that God is fighting your battle.
Kwa ninainua imani yako na kwamba ujitambue mwenyewe kwamba Mungu anapigana vita yako.
So if it was not God, we could not be there.
Kwa kama asingekuwa Mungu tusingekuwa pale.
We could not be there.
Tusingekuwa pale.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Meaning it was a serious battle spiritual.
Ilikuwa ni vita kumaanisha rohoni.
But God Almighty, God Almighty, oh my God, you need to trust the God whom we serve.
Lakini Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye uwezo, Mungu wangu, unahitaji kumwamini Mungu unayemtumikia.
As he said, his name is Jehovah when he is mighty to save.
Kama alivyosema, jina yake ni Mungu neno, ana uwezo wa kuokoa.
You should not worry.
Usiwe na wasiwasi.
He's a promise maker.
Ni mtimiza ahadi.
Keep reading, my son, what the word is saying.
Endelea kusoma mwanangu.
Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangelitugharikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana Asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao.
Unasikia, ahimidiwe nani?
Bwana.
Ahimidiwe Bwana asiyetutoa kwa nini? Mawindo. Kwa nini? Kwa meno yao. Ahimidiwe Daudi anasema, ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
You don't know what is happening spiritual.
Haujui kinachoendelea rohoni.
David, he was saying this word, he was not in heaven.
Daudi alipokuwa anasema hili neno hakuwa mbinguni.
He was living in this world.
Alikuwa anaishi hapa duniani.
He was living here.
Alikuwa anaishi hapa.
Kama kuna watu ambao wanakuinda, there are some people, they are targeting you
Kuna watu ambao wanakulenga kila siku,
every day, but they can't not catch you.
lakini hawawezi kukukamata.
Why?
Kwa nini?
Because God, He cannot allow it.
Kwa sababu Mungu hawezi kuwaruhusu.
There are some people, they are fighting for your destiny every day.
Kuna watu wanapambana na hatima yako kila siku,
But because of God, there is no way they can catch you.
lakini kwa sababu ya Mungu hakuna namna ya kukukamata,
Because God is on your side.
kwa sababu Mungu yuko upande wako.
There are some people, they don't even to have job.
Kuna watu ambao hawataki hata uwe na kazi, hawataki hata ufanikiwe,
They don't want even you to succeed. But because we have God, and God, He cannot allow it.
lakini kwa sababu tuna Mungu na Mungu hawezi kuwaruhusu.
If God, He could allow it, I could not be here.
Kama Mungu angeruhusu, nisingekuwa hapa, usingekuwa hapa.
You could not be here. Today, me and you, we could not be here.
Leo mimi na wewe tusingekuwa hapa
If God, He could allow them to catch us.
kama Mungu angewaruhusu watukamate.
But because the God whom we serve,
Lakini kwa sababu ya Mungu tunamtumikia, ni Mungu mpenzi wetu, ndio maana hakuruhusu, hakumruhusu shetani atukamate, hakuwaruhusu watukamate.
He's a lovely God. That's why He did not allow it. He did not allow devil to catch us. He did not allow them to catch us. Why?
Kwa nini?
Because His love to us is unbreakable love.
Kwa sababu upendo wake kwetu ni upendo usiovunjika.
His love to us is unchangeable love.
Upendo wake kwetu ni upendo usiobadilika.
He will never change. He will keep remaining God forever and ever.
Hawezi kubadilika. Ataendelea kuwa Mungu milele yote.
Why you worry as a Christian?
Kwa nini una wasiwasi kama Mkristo?
Enjoy God's presence.
Ufurahie uwepo wa Mungu.
Enjoy God's favor.
Furahia kibali cha Mungu.
Enjoy every day.
Furahia kila siku.
Don't worry about tomorrow.
Usiwe na wasiwasi kwa habari ya kesho.
As long you have faith in Christ,
Kwa kuwa una imani katika Kristo, inatosha.
it is enough. Everything is settled.
Kila kitu kimekaa sawa.
Everything is settled.
Kila kitu kimekaa sawa.
Remember one thing.
Kumbuka jambo moja.
He will not surrender battle.
Yeye hakukabidhi vita, na kamwe hawezi kuikabidhi vita yako.
And he will never surrender your battle. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
If you have your sons or your children, devil is fighting for them.
Kama una mwanao ama watoto wako, shetani anapambana nao.
My dear, that battle is going to be over.
Rafiki yangu, hiyo vita inakwenda kwisha.
It's going to be over.
Inaenda kwisha.
It's going to be over.
Inaenda kwisha.
It's going to be over.
Inaenda kwisha.
Because we are serving a mighty God.
Kwa sababu tunamtumikia Mungu mwenye uwezo.
And he will never surrender.
Na kamwe hawezi kukabidhi.
He will never surrender our battle to devil.
Hawezi kukabidhi vita vyetu kwa shetani.
He will never, he will never, he will never.
Kamwe hawezi.
So keep acknowledging God.
Kwa endelea kumtambua Mungu.
And keep knowing yourself that if it is not God,
Na endelea kutambua wewe mwenyewe kwamba kama asingekuwa Mungu, na kama asingekuwa Mungu, usingekuwa hapa.
and if it was not God, you could not be here. You could not live today. You could not see today.
Usingeishi leo. Usingeiona leo.
Because of him, that's why we are seeing today.
Kwa sababu yake ndio maana unaiona leo.
Remember David, he was a great king and a richest man and a very anointed man.
Kumbuka Daudi alikuwa mfalme mkuu na tajiri sana, na alipakwa mafuta mengi sana.
But there was some battle he faced when he was in this world.
Lakini kuna baadhi ya vita alipitia alipokuwa hapa duniani.
But God Almighty, he did not allow devil to catch him.
Lakini Mungu mwenye uwezo hakumruhusu shetani kumkamata.
He released his word.
Aliachilia neno lake.
This word is the strength to our life now.
Hili neno ndio nguvu kwenye maisha yetu sasa.
Now we know God will never allow and he cannot allow
Sasa tunajua Mungu hawezi kuruhusu, hawezi kumruhusu shetani kutukamata
devil to catch us. Never and ever.
kamwe milele yote.
If we have that word, no matter what problem can come in your life,
Kama una hilo neno, haijalishi tatizo gani itakuja kwenye maisha yako,
you will never give devil glory.
hawezi kumpa shetani utukufu.
Because sometimes as a Christian,
Kwa sababu wakati mwingine kama Wakristo,
small things or small pain,
vitu vidogo ama maumivu kidogo tu
we give devil glory.
tunampa shetani utukufu.
You don't know how far you are between you and devil.
Haujui ni umbali gani uliopo kati ya wewe na shetani.
You are very far.
Uko mbali sana.
You and devil, you are very far.
Wewe na shetani mko mbali sana.
Very far.
Mbali sana.
Very, more than you think.
Zaidi unavyofikiri.
You and devil, you are very far.
Kati ya wewe na shetani mko mbali sana.
That's why you're breathing today.
Ndio maana unapumua leo.
If you and devil could be close,
Kama wewe na shetani mngekuwa karibu, Usingekuwa hapa leo.
you could not be here today. Clap a hand to Jesus Christ.
Piga Yesu makofi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Give God praise again.
Mpe sifa Mungu tena.
Give God praise again.
Mpe sifa Mungu tena.
And acknowledge that if it could not be God,
Na utambue kwamba kama asingekuwa Mungu, Tusingekuwa hapa.
you could not be here.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.